Kama mnakumbuka vizuri, tarehe 24 ya mwezi wa 5 niliongea na nyinyi kuhusu kutekwa kwa watu katika nchi yetu na ushauri wangu kwa taifa. Na hiyo hotuba yangu ikasababisha kanisa letu la Glory of Christ Tanzania Church likafungwa na makanisa mengine zaidi ya 2000 yakafungwa. Kwa hiyo kuna wachungaji zaidi ya 2000 na maaskofu wetu zaidi ya 32 hawana kazi kwa sababu makanisa yamefungwa kutokana na hotuba ambayo nilizungumza tarehe 24 na nyie waandishi wa habari. Ninahisi kwamba watu hawakunielewa kwa sababu mimi nimezungumza kwa habari ya utekaji na ushauri, alafu kanisa likafungwa. Sasa nimezungumza utekaji lakini kanisa likafungwa. Sasa sijaelewa kuna uhusiano gani. Ninahisi labda hawakunielewa vizuri. Nataka nifafanue leo vizuri zaidi kwa sababu it doesn't hold water. Mimi nimeongea utekaji katika nchi yetu na ushauri wangu, alafu ikasababisha kanisa likafungwa. Kwa hiyo ninahisi kwamba labda watu hawakunielewa vizuri. Ndio maana leo nimeona katika ukumbi huu nizungumze nanyi tena, nijaribu kufafanua tena, nione kama nitaeleweka vizuri zaidi. Katiba ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM ni ibara inayozungumza kuhusu malengo na mazumuni ya CCM. Ukiangalia kwenye ibara ndogo ya 9 inasema hivi: zumuni mojawapo la Chama cha Mapinduzi au malengo ya Chama cha Mapinduzi ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kwa misingi ya kidemokrasia na ya kijamaa. Kwa naanza kuona kwamba Chama cha Mapinduzi malengo yake, mazumuni mojawapo ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kidemokrasia na kijamaa. Nitaongea sana kuhusiana na demokrasia kwa sababu hasa nitagusia kaeneo hako. Lakini pia ibara ya 5 hiyo hiyo ya katiba ya Chama cha Mapinduzi kwenye ibara ndogo ya 16 inasema hivi: zumuni mojawapo au malengo mojawapo ya Chama cha Mapinduzi kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi ni kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yoyote ya dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu au upendeleo. Kwa hiyo haya mambo mawili ambayo hasa ni mazumuni na malengo ya Chama cha Mapinduzi nitayatumia sana. Ya kwanza, kama nilivyosema, ile kifungu kidogo cha 9 ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kwa misingi ya kidemokrasia na ya kijamaa, na ibara ndogo ya 16 kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yeyote ya dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu na upendeleo. Hiyo ni katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM. Nataka nisisitize kwamba mimi bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nitaendelea kuwepo. Mara nyingi watu wengi wasiopenda mema, ukizungumza tu jambo lolote la kujaribu kusahisha au kuweka sawa, wanasema anataka kuhama CCM. Mimi sihami CCM, nipo sana. Tunabanana humu humu ndani mpaka paeleweke, pakae vizuri. CCM ni chama cha kidemokrasia kama hivyo mazumuni ya katiba yake. Kwa hiyo tunabanana humu humu ndani. Kwa hiyo leo nimeona nitumie nafasi hii kufafanua vizuri. Nilisema kwamba ili kukomesha mambo haya ya utekaji na uvunjifu wa haki za binadamu, kuna mambo mawili ambayo lazima yafanyike. Nilisema jambo la kwanza ni uimara wa vyombo vya dola na maslahi ya askari wake. Nilisemaje uimara wa vyombo vya dola? Nilizungumza hivi, nilisema hivi: haileti sense kuona watu wanatekwa. Ripoti ya polisi ya mkoa wa Tanga, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga alisema kwamba maiti za watu wanne zimeokotwa. Miili ya watu wanne imeokotwa jana kule Tanga, eneo la Handeni. Mmoja ametambuliwa kuwa mwanamke ambaye jina lake anaitwa Fatuma Athumani wa miaka 24, na wengine wawili wameokotwa wametupwa polini, na mmoja ametambuliwa kwa jina la Bernard Masaka. Kwa hiyo watu wanne, miili ya watu wanne wameokotwa wametupwa kule Handeni. Hii ina maana kwamba matukio haya bado yanaendelea na ni muhimu sana. Bahati nzuri jeshi letu la polisi wametoa hiyo taarifa na nimeiona mimi mwenyewe ikitolewa na Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tanga kwamba matukio haya yametokea kwenye wilaya ya Handeni, watu wanne, miili imeokotwa, wamekufa, wametupwa, na wengine wametambuliwa, wengine hawajatambuliwa mpaka leo. Sasa kwenye jambo langu la kwanza nikasema niendelee na kuimarisha ushauri wangu niliousema, alafu haukutafasika sawasawa ukasababisha kufungwa kwa kanisa. Nilisema hivi, haiwezekani kwa wakati wowote matukio haya yaendelee kufanyika na pasiwe na taarifa kabisa za uhakika. Nikasema ili kukomesha matukio yote katika nchi yetu ya uvunjifu wa haki za binadamu na haya ya utekaji na mambo mengine, ninashauri mambo yafuatayo. Jambo la kwanza nikashauri kwamba ni muhimu sana wakuu wa vyombo vya dola wawe na uimara.